Katika taarifa kwa vyombo vya habari, viongozi wa muungano wa Azimio wamekiri kupokea ombi la kuwataka wahudhurie maombi ya kila mwaka ya staftahi yatakayokuwa kesho. Hata hivyo, muungano huu umeshikilia kuwa hawana nia yoyote ya kuhudhuria maombi ambayo wanadai yatatumika kumvunjia Mungu heshima, kuonyesha ubabe wa kisiasa, kuwapa Wakenya matumaini ya uongo kama ilivyo ada ya Kenya Kwanza. Azimio wanadai kuwa iwapo hafla zilizopita ambazo Kenya Kwanza walijumuika pamoja na wenzao wa Azimio ni kigezo, basi maombi ya kitaifa hayatoi mazingira ambayo nchi inahitaji katika kuwa na unyenyekevu mbele ya Mungu. Wabunge wa Azimio hata hivyo wamepewa idhini ya kuhudhuria. Je, Wakenya wanasemaje kuhusu msimamo wa Azimio?
Nyeri, watu wa Azimio kujiondoa kwa maombi, mimi ninaweza sema hiyo sio kitu mzuri, kwa sababu zote tunaomba Mungu atusamehe dhambi zetu, na tunaombea hii Kenya, tunaombea Kenya, ile mambo iko Kenya kama ya huko Shakahola iishe.
Ni haki yao. Na at first Kenya sasa inashughulika na maneno ya finance bill, maybe they are concentrating kwa maneno ya kuona maneno ya finance bill.
Hata naona ni mzuri wasiende, sababu hawako na roho ya na hiyo vile serikali wanafikiria, wako contrary na vile serikali wanafikiria. Kwa hivyo nafikiri anga itafungika, hata ya maombi haitafika mahali, sababu kuna wale wana doubt.
Umuhimu wa maombi haya ulizua mjadala mkali bungeni baina ya upinzani na serikali wakati bunge liliporejelea vikao vyake hii leo.
Never know, Mr. Speaker, this prayer event might actually soften people's hearts and perhaps lead to the withdrawal of the offending finance bill 2023. You never know.
My good friend, the Honorable Raila Odinga, former Prime Minister, to the prayer breakfast. And should they not be there, we shall pray for them.
Us not also overuse prayers. Sometimes we might burden God with small things because He has given you brain to do it.
I have very good reasons for not attending. I've shared with Honorable Chepkonga. I still want him to do a lot more to convince me to attend this prayer breakfast.
Wakenya nao wamegawanyika kuhusu umuhimu wa hafla hiyo wakati huu nchi ikikumbwa na changamoto tofauti.
But after elections, you see, we used to come together to pray, and it helped us so much. So it is important for us to go for such prayers.
Weke siasa kwa mambo ya maombi. Sisi zote tukutanishe kichwa yetu pamoja na tuombe Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ataweza kutusaidia sisi kama nchi.
Hafla hii ambayo ni ya 20 itakuwa ya kwanza kuongozwa na Rais Ruto tangu aingie mamlakani. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.